Nawashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuhudhuria kwenye siku kubwa na siku hii maalum ambapo leo Kisarawe na City College of Health Ilala Campus tuko mbele yenu ku introduce ushirikiano maalum wa miaka 5. Kisarawe inashirikiana na City College of Campus, City College Ilala Campus kwa miaka 5. Tumetengeneza mpango maalum kwa ajili ya kuinua na kuendeleza masomo ya science wilayani Kisarawe. Nafikiri inafahamika Kiafrika na kidunia, bado masomo ya science ndio yako nyuma ukilinganisha na masomo mengine. Ukija kwa Tanzania nafikiri uhalisia unajieleza. Kwa wilaya yetu ya Kisarawe pia masomo ya science ni masomo ambayo tuko nyuma ukilinganisha na masomo mengine. Lakini masomo ya science ndio yana define ulimwengu wa leo. Tunaishi katika future, tunaishi katika leo ambayo inatawaliwa na science. Tunatazamia kuja kuishi katika future ambayo science ndio atakuwa muamuzi wa vitu vingi. Leo hii hapa tunafanya e-press, msingi wetu ni science. Kwa hivyo basi katika mpango huu maalum wa miaka 5 kati ya Kisarawe na City College of Health Ilala Campus utashirikisha program 5. Program ya kwanza ni program ya kusupport rasilimali za walimu, yani kuajiri walimu wa science. Na kwa kuanza tumeanza na shule ya Kimani Sekondari ambayo ni moja ya shule ambayo kwa wilaya yetu ya Kisarawe haifanyi vizuri kwenye masomo ya science kwa maana ya O level. Kwa tayari tumeajiri walimu 4 ambapo ninapozungumza hapa wapo kazini, wameanza kazi toka Jumatatu. Walimu wao tumeajiri kwa miaka 5, watakuwa wanaingia kazini kama walimu wengine, isipokuwa tofauti kwamba mishahara yao itakuwa inalipwa na City College of Health Ilala Campus. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumeshalianza na tumeshalifanyia utekelezaji. Jambo la pili ni kusupport reading materials. Tumeshapeleka vitabu 100 shule ya sekondari Kimani hivi ninavyoongea, vya masomo ya science, chemistry, biolojia, fizikia na hisabati kwa maana ya wanafunzi wa O level. Hilo pia tayari limeshakamilika. Jambo la tatu, tunaenda kutengeneza maabara ya IT katika shule ya sekondari Kimani, lakini pia tumetengeneza mpango maalum wa kufanya kwa vitendo ambapo tutakuwa tunatumia facility za City College. City College na Kisarawe ni majirani kwa sababu wao wapo Chanika. Chanika ukitoka unaingia Kisarawe. Kwa hiyo tumetengeneza program ya weekend ambapo wanafunzi wetu wa masomo ya science wataweza kupata wasaa wa kutumia laboratories ambazo ziko pale City College kwa ajili ya kufanya practical, lakini kuelewa, kuamini. Mwanafunzi anapoambiwa microscope, aione microscope, amtizame mdudu kwenye microscope. Tunaamini itakuwa ni inspirational, ataweza kuelewa vizuri na anaweza kupenda masomo yake. Kingine kikubwa, tunatoa scholarship kwa wanafunzi kusoma bure diploma ya udaktari kwenye chuo cha City College Ilala Campus. Kama mnavyofahamu kwamba unapozungumza chuo bora cha udaktari katika level ya ngazi ya diploma ni City College.
Mimi ni naitwa Noran Ali Mwasha, ni mkuu wa chuo City College Campus ya Ilala. Nashukuru sana kwanza kwa kufikia makubaliano haya, maridhiano haya kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania, hususan kama ilivyokwisha kuzungumzwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe pamoja na mkurugenzi. Miongoni mwa malengo makubwa ya taasisi yetu ni kuisaidia jamii, kuiondoa jamii kukabiliana na yale matatizo makubwa ya Kitanzania ya kijamii kama maradhi, kuondoa maradhi, ujinga. Kwa hiyo sisi kama chuo cha afya City College tumejikita katika haya kwa ajili ya kuandaa wataalamu, na katika kusaidia zaidi ni kwamba tunatoa fursa kwa ajili ya vijana wanaotokea Kisarawe waweze kupata nafasi ya kuja kwa ajili ya kujifunza kada ya utabibu ili warudi kwenda kuisaidia jamii. Lakini zaidi ya hivyo kuna issue ya matibabu ambayo ni issue kubwa zaidi ambayo itakayotolewa bure, kambi ya udaktari. Tutakuwa tunafanya kitu tunaita mobile clinics, ambapo tutakuwa pata madaktari bingwa kutoka katika hospitali kubwa wakishirikiana na wanafunzi wetu. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwasaidia pia wanafunzi wetu kuendelea kupata ujuzi kutoka kwa madaktari bingwa. Kwa mimi ni washukuru Pia waandishi wa habari kwa kuitikia mwito huu, lakini tunategemea nyinyi ndio ambao mnaweza mkaipeleka taarifa hii katika maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya mipaka ya nchi. Mkuu wa wilaya, tunashukuru pia kwa kutukubalia ombi letu na umetumia muda wako pia umekuja. Kwa kweli sisi tunashukuru sana, ni fadhila kubwa kwa sababu sio rahisi katika siku kama hii ambayo ni weekend ambayo unatakiwa kupumzika na familia, lakini kwa kujali na kwa kutekeleza wajibu ambao mama yetu Mheshimiwa Rais Samia amekupa, umehisi kwamba hauhitaji kupumzika kwa sababu kuna watu wako nyuma yako. Tunashukuru sana, lakini tunashukuru pia kwa kutusikia na kwa kuja. Shukrani sana waandishi.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.